Bado litabaki swali, kina maana gani kipigo hicho? Kwa sababu mtu anapompiga mtu lengo lake ni kumuumiza, kwamba asikie maumivu, amtie adabu kwa kumfanya asikie maumivu. Lakini Mtume anasema kipigo kisichoumiza, ghaira mubarrahin, kisichoumiza. Wala yudhrabu alwajhu wala yuqabbahu, wala uso usipigwe na wala pasiwe na maneno machafu. Maanake kuna mtu anapiga kwa mkono na kwa ulimi vile vile, yani anatoa maneno machafu, anamsema vibaya, mtizame alivyokaa, akamsengenya, akasema, akamsema pengine na akaisema familia yake. Yale maneno machafu ya kukera vile vile yasisemwe. Sasa hii hadithi ya Mtume bado inatuweka katika shaka kwamba ikiwa kupiga ni kupiga ambako hakuna maumivu, kuna maana gani? Vile vile pamepokelewa kwamba waqad fassarahu Ibn Abbas aidan, Ibn Abbas vile vile amefasiri aya hii kwa maelezo kwamba bidharbi bisiwaki wa nahwihi kalyadi walqabdati as-saghira. Ibn Abbas vile vile ameelezea kipigo kilichokusudiwa ni kipigo kwa mswaki. Mswaki tunafahamu urefu wake, maanake hakuna mswaki wa mita moja. Mswaki urefu wake ni kama kalamu tu hivi, ndio kawaida ya mswaki. Kwa hivyo Ibn Abbas ameelezea ni kupiga kwa mswaki, vile vile akasema na mfano wa mswaki kama vile mkono, walqabdati saghira, na kijiti kidogo, yani saizi ile ya mswaki. Ndio maelezo ya Ibn Abbas. Kuna maelezo mengine yanayosema kwamba kipigo kile kisivunje kiungo wala kisitoe damu. Maanake isiwe ni kumvunja vidole, mbavu na mfano wake, isiwe ni kumtoa damu. Hayo ni maelezo vile vile. Kuna maelezo yaliyosema kwa nguo, ambapo bado swali litakuwa ni kwamba nguo inaumiza. Kwa hiyo nini maana ya kile kipigo? Kwa hivyo swali hili la kwamba nini maana na hikma ya pigo lile, tunaweza tukalielezea kwa kutizama aya ambayo tuliwahi kuisoma huku nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika alama zake Mwenyezi Mungu za kumtambua kwamba yupo Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyie kutokana na nafsi zenu wake, kwamba kamuumba Adam, ikisha kutokana na Adam au kutokana na jinsia ya kibinadamu akatuumbia wake. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kupitia hao wake. Kwa hivyo roho ya mtu isiwe juu juu, asikae akafikiria nje, awe ni mtulivu wa nafsi. Ile haja ya kimaumbile ambayo haiepukiki ikawa imetulia, kwa sababu ana mahali pa kukidhi haja ile. Kwa hivyo akisoma kitabu ataelewa, kwa sababu roho yake imetulia. Akifanya kazi zake atafanya kwa ufanisi, kwa sababu nafsi yake imetulia, ana utulivu. Hana haja ya kurukaruka huku na kule, kwa sababu anaye ambaye anaweza kuituliza nafsi yake akamfanya akidhi zile haja zake. Kwa hivyo ndoa inaleta utulivu, na hii ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikisha Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawaddatan, bainahum mawaddatan wa rahma, akaweka baina yao mume na mke mapenzi na kuhurumiana. Na neno mapenzi limetumika neno mawadda, ambalo lina maana ya mapenzi zaidi kuliko neno mahaba. Na ndio maana utaona katika aya kuwapenda Ahlul Bait pametumika neno mawadda vile vile, yani ni mapenzi ya juu. Kwa hivyo tuliwahi kusema huku nyuma kwamba mapenzi ndio muhimili wa ndoa. Yanapokosekana ile ndoa inakuwa hatarini. Kwa hivyo kinachoshikilia ndoa ni yale mapenzi na kuhurumiana baina ya mume na mke, ndiyo yanayoshikilia ile ndoa. Kwa hivyo swali bado liko pale pale kwamba ikiwa inafikia hadi ya mume kumpiga mke, Na kielelezo cha mapenzi. Kwa tunaweza kusita kusema kwamba kuna mapenzi, lakini panapokuwa mapenzi yapo, hii ndio maana hilo pigo. Kwa hivyo hili pigo limekusudiwa si kupiga mwili, ni kuipiga roho. Yaani inapofikia mahala mume na mke ambao wana mapenzi baina yao, pametokea ikhtilafu, ikafikia hadi sasa ni kumpiga, lakini kupiga kwenyewe kwa namna hii tuliyoielezea na mapenzi yapo, hilo pigo ni kubwa sana, ni pigo la moyo. Mume anapoamua sasa kwa mke ambaye anampenda na wameishi vizuri kwa muda mrefu, mathalan, japokuwa hadithi imeonyesha kwamba uso usipigwe, lakini tuchukulie mfano, akanyoosha mkono wake akashika shavu la mkewe akaliviringa kidogo, mathalan. Kwa mume na mke ambao wana mapenzi ya kweli, lile ni jambo kubwa sana. Anaweza akawa hajaumia, lakini kile kitendo cha mume anayempenda kunyanyua mkono kwa sababu amekasirika na tabia zake, akanyanyua mkono kwa mkewe, akafanya kitendo cha kumpiga, japokuwa hakiumizi kwa namna hii tuliyoelezea, ni pigo kubwa sana, litamuumiza sana yule mwanamke, kwa sababu atakuwa ameupiga moyo wake, si mwili wake. Maana hii inaweza ikaeleweka sana kwa mtu ambaye yuko ndani ya ndoa na ana mapenzi ya dhati na mumewe. Tuchukulie mfano mtu akimsukuma mkewe, jambo dogo, kaamua kumsukuma mke wake, hakuanguka wala hakuumia, lakini lile tendo la kusukuma ndogo linaashiria kitu kidogo? Haliashirii kitu kidogo, linaonyesha kwamba kuna kupungua mapenzi kwa sababu ya hasira fulani. Sasa Mungu analitaka hilo, kwamba mwanzoni alikuwa mwanamke anazinduliwa kwa maneno, nafsi ndio inatakiwa kuzinduliwa, faidhuhunna, akahamwa katika kitanda ili azinduke zaidi. Sasa hasira imepanda zaidi, mwanaume amenyanyua mkono kwa mkewe kuonesha hasira. Ikifikia hadi hiyo, kwa mwanamke mwenye kufahamu heshima ya ndoa na ule mhimili wa ndoa, hilo ni pigo kubwa sana. Na ulimwengu ukifahamu kwamba pigo lilokusudiwa ni hili, hauna nafasi ya kuandamana dhidi ya Waislamu na Uislamu, kwamba Uislamu unasema kwamba mwanamke apigwe mathalan katika hatua hii. Ikiwa pigo ni hili, hakuna atakayeandamana, kwa sababu si pigo la kumvunja kiungo, la kumpiga uso, la kumtia maumivu na mfano wake kama tulivyoonesha. Kwa hivyo hiyo ndio maana nzima iliyokusudiwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu, wadhribuhunna, na wapigeni. Mtume amepokelewa katika hadithi inayosema kwa mshangao, ayadhribu ahadukumul mar'ata thumma yadhallu muaniqaha. Kwa mshangao Mtume anasema, vipi itakuwaje mtu ampige mke wake ikisha aendelee kuwa anamkumbatia kuonesha mapenzi? Hapa Mtume anaonyesha kwamba pigo lilokusudiwa si hilo pigo ambalo litapoteza yale mapenzi, bali ni ishara ya hasira na hatua ambayo imefikia kutokana na uasi wa mwanamke. Sasa baada ya kufikia hatua hiyo ya tatu ambayo ni kumpiga, kwa maelezo hayo tuliyoelezea, ikisha hatua hiyo vile vile haikunufaisha, hali ya yule mwanamke ndio vile vile hajabadilika chochote na pengine amezidi, kutakuwa sasa na hatua itakayofuata ambayo ni hatua ya nne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo hiyo, aya inayofuata anasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima, na mkichelea kuwepo kwa mpasuko baina yao, kwa maana ya kwamba sasa hali inavyoelekea ni kufikia hadi ya kutengana. Mkichelea hilo, maanake mmeshaona dalili zote za watu kufikia hadi sasa ya kutengana, Hatua itakayofuata ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema fab'athu hakaman min ahlihi, teueni mtume msuluhishi katika familia ya mume, wa hakaman min ahliha, na msuluhishi kutoka katika familia ya mke. Hii ni hatua ya nne. Mtu anaweza kusema kwamba mbona anayezungumziwa ni mwanamke tu? Ina maana kwamba mwanaume hawezi kufikia hadi ya kwamba yeye ni asi, anafanya maasi ya kiasi cha mke kumchoka. Taban, upande wa pili tutauona, kwa sababu Uislamu umeweka mizani, haujaelemea upande mmoja. Na ndio maana utaona kwamba hata mke ikifikia mahala sasa kamuona mumewe kwamba ni asi wa kupindukia, amemsihi haikunufaisha, na ikafikia mahala akaona kwamba sasa uovu huu umepetuka, Mwenyezi Mungu anasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan, mwanamke yoyote yule akichelea kwa mumewe uasi kufikia hadi ya maasi ambayo ni kinyume na Mungu anavyoamrisha, ulevi na mfano wake, au iradan, kwamba ana dalili zote za kumtenga na kumwepuka mkewe. Mwenyezi Mungu anasema fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulh, hawana budi wawili hawa wafanye baina yao sulhu, wasulhu khair, na suluhu ni jambo la kheri sana. Kwa hivyo ina maana kwamba mke vile vile ana nafasi ya kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba anamsihi mumewe, lakini hafikii hadi ya kupitia zile hatua zote ikiwemo kupiga, na ikibidi kuita watu wa kusuluhisha vile vile atalifanya hilo. Na Mungu anasema wa uhdhiratil anfusu shuh, na zile nafsi zenye chuki zitahudhurishwa, watu watajadiliana ule mzozo na hatimaye watafikia katika muafaka. Sasa turudi katika kipengele cha aya. Kwa hivyo hatua ya nne, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an ni kuleta sasa wawakilishi kutoka katika familia ya mume na familia ya mke ili wasimamie lile zoezi la upatanishi, suluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema mzozo huu upelekwe kwa mtu yoyote. Mzozo ule imebidi utoke katika duara la mume na mke, lakini unakwenda kwa nani? Bado katika familia, mtu katika familia ya mume na mtu katika familia ya mke, kwa maana ya kwamba watu wazima mathalan, wenye hikma, wenye busara, watu ambao wana uzoefu, wanaweza kutatua tatizo. Haya ndio maelekezo ya Qur'an. Sasa ina hikma gani? Kwanza kabisa kuna mambo mengi ambayo yamezingatiwa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, ile siri ya mume na mke haitokuwa imetoka nje ya jamaa wa familia. Bado wale watu wa nyumbani wa karibu, pengine ni baba mkwe na kwa upande wa mume, na pengine ni baba mkwe kwa upande wa mke. Hao ndio waliokuja katika kusuluhisha mzozo ule. Sasa hawa ni watu katika familia, wao ndo watahudhuria pale. Kwa hivyo yale ya ndani yatakayozungumzwa bado yatakuwa katika hifadhi, yamehifadhiwa, hayatotoka nje, sababu Mwenyezi Mungu hapendi antashia alfahisha, uovu na machafu kuenea, sababu unapoenea kila mtu akasikia fulani kafanya hivi na fulani kafanya hivi, unachagiza na kushawishi maasi katika jamii. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hawa wana uchungu na ile ndoa, hawatopendelea kuvunjika. Yaani hawa watu wa karibu wa nyumbani wana uchungu na ndoa ile, wanafikiria watoto, na ile ndoa ikivunjika, wao ndo watakaobeba dhamana ya wale watoto, wao ndo watakaolea, aibu itarejea kwao. Kwa hivyo wana uchungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, wakitaka suluhu ya kweli. Nani hao? Pamesemwa wale wawakilishi ambao wanakwenda kusuluhisha, wale wazee mathalan au watu wenye hikma, wakidhamiria kuleta usuluhishi, Mungu atatia taufiki. Kuna Kauli nyingine ambayo haina nguvu imesema kwamba yule mume na mke wakitaka suluhu ya kweli, Mwenyezi Mungu atatia taufiki. Japokuwa hilo aklan halikataliki, kwamba pia mume na mke wanatakiwa wao wamedhamiria, wamekusudia vile vile suluhu. Kama nia zao ziko nje ya suluhu, haiwezi kupatikana. Sasa hili jambo lina hikma sana. Nyie mna mifano mingi kwa hapa Arusha. Bila kufanya utafiti, mimi mwenyewe binafsi na mifano kama miwili. Sasa na nyie kama watu wazima mmeshayasikia sana haya. Mtu ana mzozo na mkewe, ikisha hawashirikishi katika hatua hii ya nne watu wa nyumbani, anautoa nje kwa mtu baki, ili yeye asimamie suluhu ya mzozo ule. Baada ya kikao kile cha suluhu, inafikia hadi suluhu inashindikana, wale wawili wanaachana. Baada ya siku chache unasikia yule msuluhishaji amemuoa yule binti, amemuoa yule mwanamke. Matukio haya yametokea sana hapa kwetu Arusha, yametokea zaidi ya sehemu moja. Sasa swali unajiuliza kwamba walipendana lini? Kabla ya ule mzozo, wakati wa ule mzozo, au baada ya ule mzozo? Kwa hivyo utaona huyu msuluhishi wa nje si mzuri sana. Pengine akamuona yule mke akasema, mwenzangu huyu mke sampuli hii anamfanyia vitu vya namna hii, lau ningekuwa mimi nisingefanya vitu hivi. Anaweza akaelemea upande wa mke, au akatia chagizo la kukuza zaidi ule mzozo, watu wakaachana. Kwa hivyo hatuelewi maana ya yeye kuja akamuoa yule. Haya mazingira yana shubha kubwa. Sasa mazingira haya yanatokea sana katika jamii zetu. Kwa hivyo ni vizuri wewe mke na wewe mume, jitahidini sana kusitiri jambo lenu baina yenu, kwa sababu mtu wa nje hamjui nia yake, lakini mtu wa ndani siku zote ni rahisi sana yeye kuwa na nia nzuri. Ikisha kawaida mizozo baina ya mke na mume ni ushindani, na panapofikia hadi ya sulhu, kila mmoja anataka kuonesha mwenzake ni mkosa. Kwa hivyo mmoja akitaja siri za ndani na namna mwenzake alivyomfanyia, mwingine atataka ataje zaidi ili aonyeshe ubaya mwenzake kwa watu. Kwa hivyo nyie mnashindana katika hayo, kumbe mnazidi kuwanufaisha watu, yale mambo ya ndani mnayatoa, mnayatoa, mnayatoa. Lakini inapokuwa ni baba mkwe kwa pande mbili, ile haya inapungua na wale wanaweza kustahamili kwamba pamoja na yote haya, sisi wazee wenu tuko hapa sasa tunasema hivi. Na mtu hataona haya zaidi kuzungumza ule ukweli, hata kama atakuwa yeye anaonekana ni mbaya kwa sababu ya ule ukarimu. Kwa hivyo tujijengee akhlaki hizo, ndio utamaduni wa Kiislamu katika kutatua mizozo. Kwa hivyo hatua hiyo tayari imefikiwa. Kuna uwezekano wa kwamba sulhu ile ikaleta kheri, watu wakaweza kurudi pamoja, ndoa ikaendelea. Lakini inawezekana ikashindikana. Hatua nne zote zimeshapitiwa, lakini bado mzozo uko pale pale, hakuna mabadiliko yoyote, na pengine hali imekuwa mbaya zaidi. Hatua itakayofuata sasa ni talaka. Sasa hapa kwenye talaka leo tutazungumza kidogo, ikisha katika darsa ijayo tutaelezea kwa kirefu, na lengo si kuzungumza hukumu za kifiqhi. Inshallah darsa ya fiqhi itakuwepo, tumeshazungumza na mmoja katika mashekhe, lakini lengo letu ni kuzungumza zile akhlaki kwa ujumla. Sasa hapa kwenye talaka utaona kwamba kwa mafunzo ya Qur'ani na mafunzo ya Kiislamu vile vile kuna hatua ambazo zinatakiwa yule mume azipitie, na lengo la hatua zile ni kuchelewesha watu kutengana, yani kutokuwa na haraka ya watu kutengana. Kwa hiyo ndani ya talaka vile vile kuna hatua kwamba huwezi wewe ukaamua tu kama wanavyofanya baadhi ya waume, ukaandika karatasi yako ya talaka ukatia katika nguo chafu ili mkeo akija kufua aone kwamba mke wangu fulani kuanzia leo umeachika. Na watu wanafanya hivyo, au ukawacha fedha za matumizi na karatasi pale, ikisha ukirudi tena mipango iliyobaki ni utaondoka lini.
ili akombe vitu vyake aondoke. Wala hiyo sio talaka ya Kiislamu, bali Uislamu umeweka hatua, pamoja na ikhtilafu zinazosema kwamba je, talaka tatu zinaweza kufanyika katika kikao kimoja kwa wakati mmoja au haifai. Kwa ujumla haifai katika Uislamu, na hii ndiyo rai ya maulama wengi katika Uislamu kwamba haifai. Inatosha tu kauli ya Mwenyezi Mungu, at-talaqu marratan, kwamba hakuna talaka tatu kwa wakati mmoja. Hiyo tu ni hoja tosha. Kwa hivyo kumbe kuna kufikia ya pili, kwa hivyo ya tatu haikutajwa. Taban ukitoa ya tatu tena si mke. Sasa kuna hatua. Hatua zenyewe ni kwamba mtu atakapotoa talaka ya kwanza, ukishatoa talaka ya kwanza, ya pili inakujaje? Sababu yule umeshampa talaka, si lazima umrejee kwanza awe ni mke rasmi tena, alafu ndo umpe. Sasa ya pili itakujaje kabla hujamrejea? Sasa ndio tulizungumza wakati fulani na shekhe mmoja marehemu hapa Arusha, tukamuuliza shekhe, sasa utamrejea vipi wakati sasa si mke ushampa ya kwanza? Akasema lakini ni shibhu zauja, anafanana na kuwa ni mke katika sura kama hiyo, ili mradi ikhtilafu zile zinafahamika katika historia, na ni nani alisema talaka tatu kwa mpigo ni talaka, yani tayari mke anakuwa si mke. Sasa hichi kipindi cha miezi mitatu au hedhi tatu, kwamba umeshampa talaka ya kwanza, una nafasi ya kumrejelea ndani ya kipindi hicho. Hiki kipindi kimewekwa makusudi na Mwenyezi Mungu kwamba ni kipindi ambacho inawezekana hapa Mwenyezi Mungu kama anavyosema katika Qur'an, la'alla Allahu yuhdithu ba'da dhalika, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu akazua jambo la kheri hapo, akatia jambo la kheri pale, watu wakarejeana. Na ukisoma vitabu vya fiqh, mwanamke akishapewa talaka ya kwanza, taban katika fiqh anashauriwa kwamba ajipambe sana, awe safi kwa mumewe, ajiweke katika mazingira yatakayomshawishi mumewe amrejelee, ili kufuta ile hali ya mzozo na watu kurejeana. Hivi ndivyo vitabu vya fiqh vinasema namna hiyo, kwamba pawepo na namna fulani ya mke kujipamba na kujiweka katika mazingira ambayo yatamvutia mume kumrejelea mkewe. Hilo la kwanza. Lakini lingine ambalo ni muhimu, mbali na hiyo interval, huo muda uliowekwa ili kipindi kile cha talaka ya kwanza kwenda ya pili, pengine pale likatokea jambo ambalo litavunja ule mgogoro. Mke anaweza kuona da, hapa tulipofikia kilichobaki ni ingine moja, baada ya hiyo nitakuwa na karata moja tu, baada ya karata hiyo tena hakuna ndoa. Pengine anaweza kuzinduka akarejea nyuma, mzozo ukaisha. Lakini pamoja na hivyo, kuna kikwazo kingine Qur'ani imekiweka ili kuhakikisha kwamba mzozo huu hauishii katika kutengana watu. Kikwazo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka katika talaka tuweke mashahidi. Hili jambo halifanywi na Waislamu wengi, wakiwemo wafuasi wa Ahlul Bait. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa ashhidu dhawai adlin minkum, wawekeni mashahidi, si mashahidi tu, bali mashahidi waadilifu katika nyie, washuhudie ile talaka. Na uadilifu hapa, kwa sababu si mahakimu kwamba wanahukumu wahukumu kwa uadilifu. Ushahidi katika lugha ya kifiqhi ni wale ambao wanafanya yaliokuwa halali na wanajitenga na yaliokuwa haramu, hao ni waadilifu kifiqhi. Si watu wenye kuacha swala, ni watu mtu akiulizwa fulani unamuonaje, atasema da, mashaallah, Muislamu, anaswali sala tano, anafunga, si mzinifu. Huyo ndio mwadilifu anaokusudiwa. Sasa Uislamu umeweka wepesi katika ndoa, ukatia uzito katika talaka. Kwa hivyo talaka, ndoa ambayo watu wanahakikisha mashahidi wapo, inaweza kufanyika bila mashahidi. Talaka ambayo watu hawajali mashahidi haiwezi kufanyika bila mashahidi, inakuwa ni batil kwa mujibu wa sheria. Sasa ukimfata mtu ukamwambia Bwana, ndugu yangu, nakutaka uwe shahidi, nataka kumwacha mke wangu. Huyu mwadilifu natarajia atasemaje? Twende bwana, twende bwana, mwache, wanawake wamezoea sana hawa. Huyu mwadilifu hawezi kusema hilo. Atakuuliza, huu mgogoro umefikia hivyo ndugu yangu, haiwezekani kabisa njia nyingine kutatua. Na anaweza kufikia mahala akasema hilo bwana, mimi bwana nisamehe sana, tafuta mtu mwingine. Maanake kuna uzito katika hilo, mpaka ifikie mtu mwadilifu akubali kuwa shahidi wa talaka, basi ni kweli mahala pale panastahili talaka, kwa sababu atahoji mambo mengi, atahoji hatua zote zile za Kiislamu, atataka kuhakikisha kwamba kweli hakuna budi ila watu watengane. Ikisha wapate wawili, ikisha wawili wakifika pale wasitoe nasaha yoyote tu, wakubali kuwa mashahidi. Hata wasimuulize mke kwamba bwana, wewe kweli unaridhika mume wako kuacha? Imefikia hapo kweli? Uko radhi kweli? Hilo wasiliulize, waende tu akae pale tayari tayari waondoke. Kwa hivyo utaona bado kuna kikwazo kama hichi kwamba wale mashahidi waadilifu wana nafasi vile vile ya kuzuia watu kutengana, japokuwa inaweza ikawa ya kwanza tu ile talaka, inaweza ikawa ya pili tu ile talaka. Kwa hivyo hicho ni kikwazo kingine. Lakini mbali ya kikwazo hicho, ukishatoa talaka ya kwanza, Mwenyezi Mungu amerahisisha njia za kumrejea mkeo. Yaani haitakiwi utamke useme mke wangu bwana, kuanzia sasa hivi ile talaka ya kwanza, sasa mimi nimekurejea. Hapana, bali kufanya kitendo chochote kile chenye kuashiria kwamba umemrejea, tayari unakuwa umemrejea. Kama ulikuwa utabasamu wala kucheka, ukaamua sasa hivi kutabasamu mbele ya uso wake, ukamuita mke wangu, njoo tule pamoja, tayari hizo ni ishara za kwamba umevuka ile hatua, umeshamrejelea. Kwa hivyo masala ya kuleta watu karibu, Mungu ameyarahisisha zaidi kuliko yale ya kuwatenganisha watu. Kwa hivyo hizo ni hatua ambazo vile vile zimo katika talaka ili kutia uzito hili swala ambalo katika jamii ya Kiislamu leo hii halina akhlaki hizo, limekuwa jepesi kupita maelezo. Na ajabu ni kwamba hata wake ambao Mungu kasema katika Qur'an kwamba akipewa talaka ya kwanza asitoke katika ile nyumba ya mumewe, na aya ya Qur'an iko wazi kabisa, la tukhrijuhunna, msiwatoe. Manake nyie waume msiwatoe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo tu, na akasema na wao wasitoke. Na Mungu akaita nyumba ile kwamba ni nyumba yao, buyutihinna, katika nyumba zao. Sasa tuna tatizo leo hii kwamba mke akishapewa talaka ya kwanza, japokuwa mumeo hajamwambia ondoka na hairuhusiwi amwambie ondoka, mke yule hakai, anakusanya virago vyake anaondoka kwa hasira, kwamba na yeye ana kwao na hakukosa chakula kwao wala matumizi, kwa hivyo anaweza kuondoka tu, anaondoka. Kwa hivyo haruhusiwi kuondoka na mume haruhusiwi kumuondosha. Ina maana kwamba wataendelea kuishi pamoja. Ile itachangia sana uwezekano wa kurudiana kuliko kila mmoja awe kivyake. Sasa swala hili tumesema kwamba tutalizungumzia kwa kirefu katika darasa ijayo, lakini kabla ya kumaliza darasa yetu tudokeze baadhi ya mambo muhimu kuhusiana na talaka. Tunafahamu katika darasa za mwanzo kabisa tulipoanza kuzungumza, tulisema kwamba kuna jamii ambazo talaka hakuna, kuna dini ambazo haziruhusu vile vile talaka kama vile Unasara. Ni dhulma kubwa kutoruhusu talaka. Talaka ni rahma katika rehma za Mwenyezi Mungu. Lakini je, ni wajibu kufanya talaka? Hapana, si wajibu, ni jambo linalofanya katika dharura. Kwa hivyo walipokataza talaka kama Manasara, walikwenda kinyume na maumbile. Kwa hivyo walipata matatizo mengi na wanapata matatizo mengi mpaka leo hii. Na inshallah tutataja baadhi ya takwimu katika nchi za Ulaya na Marekani kuhusiana na tatizo hili la kwamba pale unasara ulipotawala na dola likabeba mtazamo wa kikanisa, ikawa kwamba talaka ni haramu, wamepatwa na matatizo gani?
Kwa mfano, unapokuwa wewe ni mume au ni mke, ukahukumiwa maisha, kufungwa maisha jela, mkeo aendelee kukaa na wewe kwa sababu talaka ni haramu. Ikifungwa ndoa ardhini, basi imefungwa na mbinguni, hakuna atakayewatenganisha watu wale ila kifo tu. Awe mwema awe mwovu, ndio alokupangia Mungu. Hakuna talaka, ndoa itatenganishwa kwa kifo. Kwa hivyo mtu akifungwa maisha, mke huku nje abaki kuwa ni mke na yuko ndani ya ndoa, haruhusiwi kuolewa na mtu mwingine kwa sababu ile ndoa imefungwa na Mungu, mauti tu ndio atakayefunga. Au mtu akiwa mwenda wazimu, mume au mke, hakuna talaka. Taban Kiislamu akitokea mume au mke kawa mwenda wazimu, ni khiari ya mume au mke kuachana na mwenzake, ni khiari. Na sisi tuna talaka na kuna fasku. Fasku ni kule kuvunjika. Kuna mambo katika sharia ambayo ndoa inavunjika yenyewe tilqaia, na kuna mambo ambayo mume au mke ana haki ya kuitaka talaka. Sasa wenzetu walipokataa, walikutana na ukuta wa uhalisia wa maisha, wakalazimika kupitisha baadhi ya sheria. Darasa yetu haituruhusu kuanza kuchukua baadhi ya dondoo katika maelezo haya. Naona tuishie hapa. Darasa yetu ijayo inshallah tutatoa baadhi ya mifano ya watu ambao waliikataa talaka na matatizo waliyopata na namna waliobadilisha mara kwa mara sheria zao. Nasallallahu al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.